My people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you guys. Oh, I cannot take us for granted, guys. Nilikuwa nataka kukuambia aje? Nilikuwa nataka kukuambia sasa imefika wakati wa mwisho. Kila mtu ana regret. Huyu ni Boniface and Ruth. Ruth ana regret chenye alifanyia Ayubu. Boniface ana regret chenye alifanyia Purity. So now imefika wakati Boniface anataka kunyenyekea juu chini ndio apate Purity. Je, Boniface akipata Purity atabadilika? Boniface akipata Purity atabadilika, atachange hii tabia yake yenye ako nayo ya kiburi. Ukiangalia Ruth saa hii ana regret, anataka Ayubu, anataka familia yake, watoto. But ni mimi nikiangalia kwa umbali naona ni kama Ruth anataka watoto, hataki Ayubu. Aita Ruth anataka Ayubu for some few months abadilike, atoroke na watoto wake. So sichamwamini sana, hata kama sichamwamini sana, but leo Boniface ameamua kuomba Ruth msamaha, kumwambia amemkosea sana, amemsamea, amesamea Ayubu, anataka kusamea watu wote. Boniface amerudi kwa Bible. Kumbe alikuwa anajua Bible vizuri, sijui ni nini ilikuwa inamfanya mpaka akakuwa na kiburi ile yenye hata kiburi mbaya, sijui ni pesa ilikuwa inamfanya mpaka akabadilika. Zai sasa unajua amekumbuka Bible. Zai anaanza kufikiria. Zai senses zake zimerudi sasa. Anaanza kuona Director J anasaidia watu sana. Anaanza kuona kazi yenye Director J anafanya inasaidia. Zai ndio anaanza kuona mafans wote, sisi mafans tunapenda mtu mwenye ako light, hatupendi mtu mwenye anapomoa nyumba ya wengine. Zai ameona ya kwamba yeye ndiye alikuwa na makosa. Zai ameona ya kwamba Ruth alikuwa na makosa kuingililia ndoa ya Purity. Sasa ili wacha regret na wacha kwanza ajue Mungu kabisa, na akizaa jua Mungu kabisa atasoma lesson, atajua chenye alifanya si kizuri. Unajua sasa ni kama Mungu anambanish chenye alikuwa anafanya before, but saa hii ameona ya kwamba yeye ndiye alikosea, yeye ndiye alikuwa na makosa mingi sana. Saa hii amerudi into normal senses zake. Sasa anataka familia yake. Yes, of course, familia yake itaweza rudi. Akibadilika kabisa, atakaa maisha mazuri kabisa na hata regret tena. Atakaa ile maisha yenye hata regret tena. Akikaa chini afikirie, achane na mambo ya side chicks. Juu wanawake wote wako the same. Atakaa maisha mazuri na Purity na wale watoto wao wakawa kubwa, na hivyo familia iendelee.